Madeni na juzi nimelipa vikoba shoga, siku hizi nimepanda bei, ukijichanganya sidai chenji shoga. Siwezi kushuka kiwango, mambo ya kugonga milango shoga yako sina. Nimekuwa mama wa mipango, nikitaka wigi siku hizi naagiza China. Ungekuwa dodo ungenisumbua, kumbe kikongwe unaniletea mafua. Ungekuwa dodo ungenisumbua, kumbe kikongwe unaniletea mafua. Unajikuta modo, hela ya kula una, hakuna unachojua.
Tina mama.
Niambie.
Safi, unaendeleaje?
Vizuri.
Uko vizuri eh?
Niko good good.
Safi. Sasa kuna maagizo yametolewa hapa. Bosi kasema yeye anasafiri, lakini mimi ni mtu mzima, sio mimi. Bosi ndo akasema kuna mambo ya mahusiano, kuliko kupeleka utamu nje, kasema ubakie hapa hapa, mimi na wewe tuwe relationship, ili akirudi apeleke barua kwenu Bukoba.
Barua ananioa yeye.
Mie ndo nakuoa na imepita kutoka ngazi za juu, kasema yeye mwenyewe.
We. Mm.
Nini hiyo? Sina mvuto, sikuvutii, nipo kama mtungi.
Ah. Ah.
Aha, sasa hiyo ndo kazi unafukuzwa. Hapa naenda kwa madam, namwambia unamtaka mumewe. Kwa hiyo madam, nitakachokiongea huko nikija kwako nikiunganisha na matukio yote ya nyumba nzima, hayo unarudi kwenu Bukoba tena unapanda adventure hii. Hii upandi ndege hii.
Vipi? Bosi wako nimemkuta?
Hey, mbona kuwa kama mwanga man?
Mwanga nani? Bosi wako nimemkuta?
Hii siku ya pili man, unaulizia boss man. Hey, kuna jambazi man.
Wewe nani hapa? Si mlinzi.
God.
Bosi wako nimemkuta sijamkuta?
Hey, hakuna kikaragosi yote anaweza kuingia humu ndani man. Nimeambiwa man. Afu mtoto.
Chana mimi.
Hey!
Wewe. Sa. Oh, ah, oi. Chana bibi. Hi. Chana bibi.
Kile kizee man. Kimenitoa jasho. Kitakuwa kinabeba zege man. Maski. Sikielewi.
Namwambia tajiri kwamba uko hapa kwa ajili ya kumuinda mumewe. Ma!
Odi.
Karibu.
Habari.
Safi, hatuna skrimu wewe.
Bosi wenu nimemkuta?
Bosi?
Eh, bosi wenu.
Bosi gani?
Bosi wenu nyie.
Madam au bosi?
Huyo huyo. Madam.
Bosi kasafiri.
Eh.
Ameelekea Mwanza. Na hamjapishana muda mrefu, lakini aliyekuwa hapa ni madam. Haya.
Huyo huyo sasa.
Mimi nikiwa kama kiongozi wa familia, una shida naye gani?
Nitie.
Ongea wewe bana, wewe
Wewe nitie.
Mm.
Cha.
Mm. Madam. Madamu. Bosi, madamu. Bosi. Ah. Ah. Okay. Ngoja nikamtafute. Utamuona muda sio mrefu. Sasa tukuletee nini labda? Tukeke katuni.
Kaitie bosi.
Bwana huyo jasiri huyu. Haya. Nimepewa uongozi leo leo kabla masaa hayajaisha. Yule jamaa alikuja siku ya kwanza, aliongea vitu ambavyo havijaeleweka. Na leo kaja kama mbabe, yani kama anatumudu humu ndani, anasema muiteni bosi. We mwenzangu una maoni gani ili nimpigie tajiri?
Kwenye kumpigia tajiri? Mi huko sipo. Wewe majukumu ulipewa wewe, mimi sipo kabisa.
Unajifunza kitu gani hapo? Hivi unaonaje kile chumba ambacho unalala tukakaa sisi kama mke na mume, alafu chumba changu tajiri akapangisha akapata hela
We koma. Uwe mume wa nani?
wa wewe? Aha.
We mgonjwa.
Boss kanambia nkurinde, boss kanambia nkurinde, unajua hilo?
Sasa kunilinda ndo kunioa? We nikome. Koma.
We jeuri eh? We unaondoka hapa.
Siondoki, kwani kwako?
Yaani ukiondoka ndo utajua ni kwangu au ni kwa nani.
Tutaona. Siondoki.
Tuone katika lipi sasa.
Mhm.
Na.
Rafiki yako hayupo, mbona umekuja saa hizi shemeji?
Ah, achana nayo. Unajua tokea kitambo shemu nimetokea kukupenda yule.
Kunipenda mimi?
Kweli kabisa. Nimetoka kukupenda moyoni.
Yaani unanichekesha wewe. Hivi kweli Tolu wewe ulivyo hivyo?
Kabisa.
Yaani usinanifika hapa mimi, ukanipende mimi.
Ah. Hata kama unajua mimi nimetoka kukupenda bana. Sana. Eh.
Sasa ukinipenda mimi utanipa nini? Kwa sababu hauna hela, hauna kusema labda unanihandsome utanivutia. Unanipa nini mimi sasa?
Hela zipo. Hela ninazo. Na hela.
Acha masiala bwana.
Unabisha
Mimi nataka unipe 500,000.
500,000.
Mm.
Mimi nakupa milioni.
Eh?
Milioni.
Haiwezekani.
Amini?
Hem nione.
Unabisha? Mimi nitakupenda sana. Eh? Penda wewe. Eh? Unaona?
Sasa unanipa hapa sasa hivi au?
Twende.
Kweli?
Kweli kabisa. Mimi nakupa milioni hapa.
Sasa sikiliza.
Na. Hamna.
We twende.
Twende.
Twende. Koma.
Twende.
Lakini usimwambie basi, sawa?
Ah, sio kumwambia yule.
Huna uzuri wowote, unajipendekeza tu, unanisumbua sumbua.
Sina nini?
Huna uzuri,
Unavyonitamani hapo, yani hapo imekukaa huko ina yani
wewe una weupe. Unajua watu wanashindwa kuelewa kuna uzuri na weupe. Wewe una weupe.
Mimi ni mzuri.
Namwambia madam kwamba unamtaka bwana yake. Utajua mwenyewe sasa. Si ishara wewe. Utajua mwenyewe. Tuungane. Lile jambo ambalo limetokea pale sio zuri. Kale ambako kanajiita Katoro, hali ya kuwa ni kaandunje, ni jambo baya. Naenda kuchungulia dirishani wanaongea nini, alafu nampigia tajiri hajafika airport.
Ila kala kawezi kutoka na madamu. Kale kale ka. Ah wewe. Labda kuna vitu kamevileta, huwezi jua huko.
Kaleta kitu gani sasa hapa?
Tajua labda kametumwa, sasa utajuaje?
Kwa hiyo hujafikiria kupata watoto?
Watoto na nani?
Na mie Mwarabu?
We. Mwarabu. Mwarabu atakuwa wewe.
Kwa
Nishinde kupata mtoto na bosi, nipate mtoto na wewe Mwarabu.
sasa hiyo naenda kuisema kai
We unaenda wapi sasa?
Kumwambia tajiri.
Nakutania bwana.
Namwambia madam kwamba umenuia kumtoa kwenye ndoa.
Na mimi namwambia madam kwamba utasema kwa mume wake, unamsingizia kwamba anatoka na kale kandunje.
Okay. Showman.
Sana unaenda wapi?
Sasa hiyo utajua wewe sasa.
Nisubiri sasa.
Sikusubiri, ni mshenzi wa adabu wewe.
Sasa vipi ule mzigo mbona bado hujanipa?
Ah, mzigo.
Uloniahidi.
Ah. Sawa, unajua mambo mengi.
Ah, ulikuwa unataka kuondoka nao wewe.
Hamna mambo mengi unajua kitu vingi unajua.
Yaani chabuli hapa mjini salamu tu.
Ah, hapo.
Kwa ndo hivi.
Ndio hivyo.
Aisee, sijawahi kukutana na mwanaume mkweli kama wewe.
Ndio mimi mwenyewe, eh? Sasa mwenyewe Dar es Salaam mzima.
Ah, kabisa.
Dar es Salaam mzima.
Yaani unajua ni nini?
Ya.
Hata huyo mume wangu na tumbo tumbo lake ameweka tumbo tu kapakacha. Hajawahi kunipa hela kama hizi.
Ah, yule? Ah, yule anaishia kwenye pombe huko nani huko? Kwenye pombe huko, eh.
Sasa hapa nikae nizigawe vizuri kwanza nizipeleke hapa.
Eh. Mama, tumia.
Yeye lazima hapa, yani hapa lazima nimtumie nani shangazi, nitumie kwa bibi.
Tumia mama. Eh. Tumia.
Lakini imetimia hii.
Ya, imetimia.
Ndio maana nakupenda.
Kweli. Eh. That's why I love you.
Ah, wewe siku nyingine tena yani ukiwa na hela tu wewe njoo.
Mama, pigie simu. Wewe tu. Simu yako tu, yani pigia.
Kwa hiyo kila siku unakuwa na hela?
Mama. Asikosi mimi.
Hello, nimefika.
Wewe umeingiaje bila hodi?
Utamu umewazidi, nimeacha mlango wazi. Bosi.
Maki namtafuta simu yangu apokee, nipe.
Aha. Bosi anataka kuongea na wewe.
Nipatie tafadhali, nipatie simu. Kwa sababu nataka nikwambie hivi.
Halo.
Kuna hela nilimpa huyo Toru milioni 1 kuletea, umeipata?
Eh?
Kwa sababu kuna kazi nilimpa afanye ili ni alete hilo deni, ndio kishanipa hiyo nani, ndio mama mwambie hela ilete. Amekupatia hiyo tu.
Ah, yaani kwa hiyo hii hela sio yangu.
Nisikize kwa makini, kuna hela nimemtuma akuletee wewe, kwa sababu ile hela ilikuwa hela ya kazi. Amekupatia milioni 1
Tina! Tina!
Kwa hiyo yaani hii hela akinipatia na maana natakiwa nikupe wewe.
ya kwangu mimi akuletee wewe.
Anipe au yaani anipe ni ya kwako niitunze.
Akupe wewe hiyo milioni 1 amekupatia ya kwetu, yani mimi na wewe, mke na mume.
Amenipatia. Jamani, hebu nani mwaini basi.
Nini? Mwache.
Mwai Toru yule, mwai Toru, kanitie yule Toru mwai.
Mwache.
Jamani, kweli na maana mimi sina hata 100 hapa nilipo.
Atufanye katika hali ya kawaida. Sikiliza madam, vitu vingine tuongee kibaharia.
Nani?
Haya, tumuite Toru, akija hapa unamfanya nini sasa? Unampa utamu tena?
Tina, nenda kamuite yule Toru, kamzuia Toru Jamani.
Hapana. Yaani kilichotokea kwa upande wako hata tukimuita Toru akirudi hapa hakuna kitakachoendelea.
Jamani.
Bwana, yani story iko hivi. Bosi kali kafupi kandunje. Kalipewa milioni 1 kamletee madam. Kanadaiwa. Kalivyofika hapa kakamtongoza madam. Madam kakubali, kakamwambia anampa milioni 1. Madam kaeka kati.
Toka hapa, toka, toka.
I say, yani, hii umebeti afu mkeka umechanika hii.
Sikupi tena na wewe.
Bang. Bang. Uya! Uya!